Kuna posti ambayo ameiposti mwanamitindo na mwanadada mrembo aliyewahi kuwa mpenzi wa mtu mzima Harmonize. Hapa namzungumzia Poshyqueen, ambayo inamuonesha akimsaidia mwanamama kuuza maparachichi mtaani, ambao media kama Clouds wamelitem kama wape tabasamu malaika. Ikumbukwe bana, Clouds wao wana kampeni yao ya wape tabasamu kwa wanawake, watoto, wajawazito na nini, lakini hususan kwa wanawake. Basi Poshyqueen naye leo hii ameonekana kama mtu wa furaha na tabasamu kwa mama aliyokuwa anauza maparachichi mtaani, baada ya mwanadada huyu kushuka kwenye gari la kifahari na kwenda kumsaidia mwanamama huyu kuanza kuzunguka na maparachichi mtaani, ambako kwa namna moja ama nyingine mama anaweza kawa amefarijika, ameingiza kitita cha fedha. Maana baadaye hapo tunaona aliingia kwenye gari na akaanza kuhesabu kitita cha fedha hicho ambacho amekiingiza. Inaonekana amevuta pakubwa. Wengi tukio hili nazungumzia sasa wadau wao watazamaji ambao hii video wamechukuliaje baada ya kupostiwa. Hapa kuna baadhi ya comments tu fupi nitakupitisha uweze kusikia walichokiandika wadau na watu wengine ambao wameweza kuguswa na hii. Kuna huyo yeye alisema nimefurahia na anamuombea sana pepo kwa alichokifanya Poshyqueen. Lakini kuna mwingine akamwambia, dada, siku nyingine utakapotaka kusaidia vitu kama hivyo tafuta outfits fulani zinazokukaa. Aliyejibu zaidi sana ni mwanadada ambaye ni maarufu katika mitindo na nguo na maduka. Hapa namzungumzia mwanadada Niffer. Yeye amesema nakupongeza sana soulmate wake, watu watanunua maparachichi japokuwa hawayapendi. Kauli ambayo imekaa kiutata, akisema kwamba watu watanunua tu maparachichi hata kama hawayapendi kwa sababu anayeyauza ni Poshyqueen. Na wengine wakasema, kuna jamaa akasema dua ya huyu mama itambariki sana. Kuna wengine wameweza kumwombea dua, lakini kuna comment moja hapa chini ambayo ndio imenifanya sasa niwe na mashaka penye nia. Basi kuna wengine nao hawakosi kuandika mabaya. Kuna wengine wakaja juu akasema labda huenda ni kujitengenezea umaarufu mwingine bongo, labda kick na kujifanya anasaidia watu. Kwa hiyo kutokana na mtazamo wa watu walivyoweza kulishuhudia ili tukio, lakini kuna wengine wameappreciate wakisema mwanadada amefanya vizuri, na sisi kama Mtitu Media tukasema tukuletee video hii chapo uweze kushuhudia mwanadada huyo akiwa na anachokifanya kwenye jamii. Je, ni sawa? Wewe umelichukuliaje au umelielewaje? Dondosha comment yako, tutaisoma next post. Mimi ni Hassan Saddam. Thank you. Hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili uwe mwanafamilia.